Safari ilianzia kwa Club Africain kutoka Tunisia kwenye hatua ya mchujo. Young Africans akafanikiwa kwenda hatua ya makundi baada ya kumchabanga Club Africain kwenye ardhi yake ya nyumbani pale Tunisia. Hatua ya makundi, Young Africans alikimenya dhidi ya Real Bamako, dhidi ya US Monastir, dhidi ya TP Mazembe kutokea Kongo. Ikawa rahisi kwake na kuongoza kundi mpaka kwenda hatua ya robo fainali kukutana na Rivers United kutoka Nigeria. Mchezo ya robo fainali pia ikawa njia sahihi kwa mwananchi kwenda hatua ya nusu fainali na kukutana na Marumo Gallants kutoka South Africa. Michezo ya nusu fainali ilitamatika kwa mwananchi kufanikiwa kwenda hatua ya fainali baada ya kupata matokeo mazuri nyumbani na ugenini pale South Africa. Fainali imeisha leo, Yanga dhidi ya USM Alger, mchezo wa pili wa hatua hii ya fainali pale Algeria kwenye dimba la Julai 5, dimba lenye historia kubwa sana kwa taifa la Algeria. Mchezo ni 1-0, Young Africans wakipata ushindi, lakini isivyo bahati kombe hawajachukua kwa sababu USM Alger walipata matokeo mazuri kwenye ardhi ya hapa Tanzania kwenye dimba la Benjamin Mkapa na kufanya mchezo ule kukamilika kwa aggregate ya 2-2. Magoli mawili ya ugenini yamemfanya USM Alger kuchukua kombe hilo na kutangaza kuwa bingwa wa michuano ya kombe la shirikisho Afrika mwaka huu. Weka yote hayo kando. Nazungumza na Godlisten Muro, mchambuzi kutoka Azam TV. Tuna mengi tunaweza kuyajenga hapa kwenye kile ambacho tumekiona kwenye mchezo husika wa fainali. Kipi ambacho kiliwafanya Young Africans kuwa bora na kipi ambacho walikiona kwa mlengo wa jicho la tatu kiufundi na tathmini yakinifu yenye ubora wa kimataifa. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego, niko na Wilvin Trent. Tuzungumze na Godlisten, tuna vingi vya kufahamu na kujifunza hapa. Nikukaribishe sana mwanamichezo, karibu, usiniache. Kaka vipi?
Dai bwana, safi sana Diego.
Kiza kinene.
Ya giza nene, nafikiri tumeshaingia siku nyingine. Ni Jumapili hii. Lakini of course tulikuwa tuna usiku mwingine mzito, usiku mwingine wa msisimko kweli kweli. Na mimi nimefurahi pia kuonana na nyie baada ya mchezo Diego. Naam.
Godlisten, tumeshuhudia fainali ya pili. Kwa namna ambavyo Young Africans imecheza, wengi matarajio hayakuwa haya, japo imani ya ushindi ilikuwepo kwa namna moja au nyingine. Umeiona Young Africans ambayo imebadilika kiasi gani leo kiwanjani?
Ya nafikiri ukiachana tu na masuala yale ya uwanja makubwa ya msingi, kwa maana ya technically, mambo ya kiufundi, uwezo wa wachezaji mmoja mmoja ndani ya mchezo husika, eneo la kimbinu ambao mwalimu na benchi la ufundi kuelekea kwa wachezaji, nini ambacho wanaweza kuachieve. Nafikiri mentally, kifikra, kiakili, kwa ukuaji wa akili za wachezaji ndicho kitu nafikiri ambacho kimevunwa leo kwa kiwango cha juu sana. Ya naweza nikazungumza hivyo kwa sababu kuna wachezaji wameandikisha profaili zao, wameandikisha wasifu wao mkubwa zaidi katika maisha yao ya soka. Yeah, of course aliyepoteza na aliyeshinda mchezo wa fainali ambaye amekuwa bingwa, wote wameondoka na medali. Huyu ana medali 40 za dhahabu, huyu ana medali ya 40 za fedha kwa maana ya silver. Lakini kwa maana ya ukuaji wa kiakili, kifikra, kwa timu ambazo zinacheza mchezo wa fainali, hasa hapo ukiangalia specifically timu yetu ya nyumbani kwa maana Young Africans, nafikiri tumevuna eneo kubwa sana la wachezaji ambao wengine ndio wanakuwa katika hizi timu kiumri, ndo wanaingia kwenye game la upambanaji. Hawa kina Dickson Job, kina Mwamnyeto, akina Baka, kina Kibwana Shomari, akina Mzize. Yes, nafikiri wao kwenye eneo la maturity, ukomavu wa kiakili hasa katika mchezo wa soka ambao ndo ajira kwao, ndo ukuaji wao wa maisha. Nafikiri hilo ni eneo ambalo positive kabisa, kwa maana eneo chanya ambalo watakuwa wamelivuna kupitia michezo mikubwa kama hii, kwa sababu ndio kupitia michezo hii mchezaji anatambulika ama anatengenezwa katika ubora wake wa kiakili. Kwa hiyo nafikiri hilo ni eneo namba moja ambalo wamelivuna. Ukiachana na maeneo ambayo wameyavuna kwa maana ya exposure, namna ambavyo wametambulika kwenye michuano mikubwa, namna ambavyo Afrika, dunia pamoja na kanda zote za soka zimetambua hichi, kwa sababu tunaongelea hapa Afrika nzima walikuwa wanatazama mchezo huu. Exposure ni kubwa. Unafikiri Diego, katika mchezo huu mawakala wa wachezaji wangapi walikuwa wanatazama?
Wengi sana majukwani.
Matajiri wangapi ambao wanawekeza kwenye vilabu vikubwa barani Afrika walikuwa wanatazama? Ni wengi sana. Maskauti wangapi walikuwa wanatazama? Ni wengi sana. Kwa hiyo kwa mchezo huu wa fainali, kwa mchezo huu bila kujalisha Young Africans amepoteza, lakini huenda pia ameongeza eneo kubwa ambalo pia lingine ni la scouting, kwamba kumbe Tanzania Kuna kitu ambacho chanya kinazaliwa siku baada ya siku. Achana na ligi ambayo inaonekana imekuwa bora, lakini hichi ambacho kimetengenezwa imekuwa ni alama nyingine kubwa zaidi, bila kujalisha ile tofauti ya dola milioni 1 ya Kimarekani ambayo ndio imetofautisha mchezo huu, kwa maana ya bingwa kuchukua dola za Kimarekani milioni 2 sawa sawa na pesa za Kitanzania bilioni 4 na milioni 730 dhidi ya mshindi wa pili Young Africans ambao amechukua dola milioni 1 sawa sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 2 na milioni 365 kulingana na mabadiliko ya fedha currency exchange iliyokuwepo siku mbili tatu zilizopita, kwa maana ya dola 1 sawa na shilingi za Kitanzania 2365. Nafikiri achana na hayo masuala ya kifedha na kadhalika, kwa sababu vilabu vina bajeti, vina wawekezaji, vina wafadhili, vina wadhamini, lakini kwa maana ya ukuaji wa kiakili na kifikra hasa katika kuzicheza hizi stage, haitakuwa tena ngumu kwa Young Africans na wachezaji wake kuiwaza group stage, haitakuwa ngumu tena kuwaza robo finali, haitakuwa ngumu kuwaza nusu finali, haitakuwa ngumu kuwaza kufika vipi finali, kwa sababu tunasema ile winning ways, kwa maana mbinu ama namna za kushinda, lakini ile road to final the way ambavyo wamepita, sitaki kumaanisha kwamba msimu ujao itakuwa ni rahisi sana kwao, kwa sababu focus kubwa itakuwa ni michuano ya Champions League, kwa maana ligi ya mabingwa. Sasa huenda road haitakuwa nyepesi kama ilivyokuwa namna alivyofanya msimu huu. Si kwamba msimu huu amefanya kwa wepesi, lakini pia njia ya msimu ujao haitafanana na msimu huu, lakini namna za kuzishinda hizo movement za stage baada ya stage tayari imejengeka kwenye saikolojia ya benchi la ufundi, imejengeka kwenye saikolojia ya viongozi wa timu, hasa mabosi wa timu, imejengeka kwenye saikolojia ya wachezaji. Saikolojia ya viongozi iko eneo gani? Saikolojia ya viongozi ni namna ambavyo mechi pia zinashindwa nje ya uwanja, namna ambavyo tuta create mazingira sahihi ya kuweza kuzibato mechi za aina hii. Kwa wachezaji nafikiri ni maeneo mazima ya namna ambavyo yale zile quality tano za mchezaji bora zinavyokuwa technically, sijui tactically, kimbinu, maeneo ya mindset, anawaza nini, game intelligence, uwezo mkubwa sana wa kusoma hii michezo mikubwa na kadhalika. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo tunaweza tukasum up tukasema kilele cha michuano hii ya Confederation kwa maana ya shirikisho kimetamatika vema, kwa sababu pia Algeria tangu 2014 hawakuwahi kushuhudia bingwa yoyote, aidha michuano ya shirikisho ama ligi ya mabingwa. Na utakumbuka ligi ya mabingwa 2014 kwa mara ya mwisho Algeria ndio kombe la kwenda kwao, walikuwa ni Entente Sportive Setif kwa maana ES Setif. Lakini michuano hii ya shirikisho mara ya mwisho ilikuwa JS Kabylie 2001 na 2002, walichukua mara mbili mfululizo. Lakini USM Alger wamesubiri miaka takriban 21 kupeleka tena kombe Algeria, taifa ambalo limeshachukua AFCON, lina wachezaji wakubwa sana duniani na Afrika, lakini wamesubiri miaka yote hiyo. Kwa pia ni upande wa pili sasa kuwa funzo kwa vilabu vya Tanzania, hasa kina Young Africans ambao tayari wameshafanikisha kwenye hatua ya fainali, Simba Sports wanaotuwakilisha msimu ujao, kina Azam, kina Singida Big Stars, kujua namna ambavyo tunapaswa kuongeza tija kwenye kuzifikia hizi hatua kubwa zaidi.
Nyota wa mchezo kwenye mchezo amekuwa Djigui Diarra. Kwako ni Djigui Diarra pia ama kuna mtazamo mwingine?
Yes, by the way, kwa mchezo huu wa leo wachezaji wengi sana especially kwa Young Africans ambao hata asilimia ya umiliki wa mchezo mpaka mchezo unatamatika, Young Africans alikuwa anaongoza, alikuwa kuna muda alifika mpaka asilimia 56 dhidi ya 44, wakati kipindi cha kwanza alikuwa ameenda 50 kwa 50. Maana yake wachezaji wamejitoa kwa kiwango kikubwa sana. Bakari Nondo Mwamnyeto amefanya kazi kubwa sana kufanya clearance, kufanya interceptions na kadhalika. Utaongelea eneo la wachezaji kama kina Juma Shaban. Imebadilika tactics kabisa leo, imebadilika kwa kiwango cha juu. Wingbacks wamerejea katika mchezo wawili, Juma Shaban na Umalisa walikuwa katika ubora wa hali ya juu, lakini kwa Juma Shabani siwezi kupingana nao, hasa ile kamati inayotazama performance ya mchezo husika, kwa sababu Djigui Diarra nafikiri ameibuka kinara. Young Africans ameshinda mchezo huu.
Penalty juu.
Young Africans kumbuka ameshinda mchezo huu. Kwa maana ya matokeo ameshinda mchezo huu, lakini aliyewezesha kuushinda mchezo ni pamoja na mtu anaye save timu pinzani isisawazishe ama kutangulia kwenye mchezo. Amesave penalty ya nahodha Zinedine Belaid ambaye alikuwa anatafuta goli la kumfikia anayeongoza kwa magoli kwa upande wa USM Alger, kwa maana ya Amini Buselu ambao ndo ana mabao 4. Kumbuka Belaid ana mabao 3.
Kashindwa kupata bao la nne kwa sababu Djigui Diarra. Lakini kulikuwa kuna save nyingine ya Djigui Diarra kwenye goal line, katika mstari wa goal, ambao ni faulu fupi ilianzishwa. Mchezaji wa USM Alger akauparaza mpira, nafikiri alikuwa ni Meril, lakini kwenye goal line Djigui Diarra alisave. Kwa hiyo kwa maana ya goalkeeper ambavyo ameisave match kwa upande wa Young Africans, kuweza kuwa na confidence kuamini kwamba kuna mtu ambaye ni stopper mzuri kwa ajili ya sisi kuwa na confidence ya kucheza mchezo wetu kwa utulivu. Nafikiri Djigui Diarra amestahili kwa mambo mengi sana ndani ya mchezo huu wa leo. Naam.
Ukipita kwenye mitandao ya kijamii, kwa namna ambavyo wadau wa michezo wanatoa maoni yao kwenye kile ambacho wamekiona kwenye hii fainali ya pili, wengi wanaeleza kuwa Young Africans walikuwa na nafasi ya kutoa kombe. Maoni mengi yakilalia kwenye upande ambao ikienda kwenye mlengwa kwamba Young Africans walikuwa na uzembe wao binafsi pa kushindwa kutoa kombe. Walikuwa wanahitaji goli moja tu, yayo mawili aggregate ilalie upande wao. Kwako binafsi unafikiri kulikuwa na aina yoyote ya uzembe kwa Young Africans na kushindwa kulitoa ili kombe?
Ya, unajua bahati nzuri ndio maana Diego, kuna tofauti kati ya shabiki, kuna tofauti kati ya mpenzi, kuna tofauti kati ya mshangiliaji, lakini pia na coach ama mchezaji ama mtaalamu unaotazama mchezo labda katika engo tofauti.
Tuelewe hapo.
Unajua mchezaji, I mean mshabiki anapokuwa let's say jukwani au anatazama kwenye television, unajua mashabiki asilimia kubwa tabia yao namba moja ni kutazama mpira ulipo. Yaani sasa hivi uko nyuma, mpira sasa hivi uko mbele, umeingia goli tunashangilia. Uko kwetu tumeokoa tunashangilia. Lakini ndio maana coaches wao, makocha wanaangalia mpira wakati wewe shabiki unatazama mpira ulipo, kocha anaangalia timu yangu imejiarrange vipi. Wakati mshabiki unatazama tunaokoa vipi, kocha anatazama tutaandaa vipi shambulizi baada ya kuokoa. Sasa basi nafikiri kwa kusum up hivyo vitu ni kwamba ukitazama swala la goli moja lingeweza likaongezeka kufanya ushindi wa mabao 2-0 Yanga kuwa bingwa, unaweza ukaiona kama ni statement rahisi sana, lakini sivyo namna ambavyo ina work, inavyofanya kazi ndani ya mchezo.
Kuzungumza ni kawaida.
Very sure, kwa sababu na wao wanakuja na pattern, wanakuja na miundo, wanatimiza mambo manne kwa ufasaha. Wakiwa na umiliki wa mchezo wanakuwa vipi, wakiwa wameupoteza mchezo, kwa maana umiliki wa mchezo, umiliki wa mpira wanakuwa vipi kwenye transition, maana wamepoteza wanarudi kwao, au wameunasa wanakuja kwenu, wanakuwa kwenye pattern ipi, kwenye set pieces wanajipanga vipi. Kwa hiyo hayo mambo makubwa manne, in possession, out of possession, transition pamoja na set pieces, kwa maana ya umiliki wa mpira, kupoteza umiliki wa mpira, kuvuka kutoka katika eneo moja kwenda eneo lingine, pamoja na mipira ya kutenga. Kama mwenzako anaweka out katika mchezo bila kujalisha yuko katika pressure gani, usitarajie utapata bao kirahisi kwa kiwango hicho. Kwa hiyo bado yote yaliyotokea uwanjani ndiyo kina sum up efficiency ama ufanisi wa kila mmoja aliyokuwa nao katika mchezo husika. Hata kupata bao 1-0 kwenye crowd ile, watu wengi kiasi kile, bado my friend, is a big thing, ni jambo kubwa kubwa kweli kweli. Haujachukua medali ya dhahabu ya ubingwa, lakini umeshinda kwenye crowd ya watu wengi kiasi kile. Nafikiri bado ni ukomavu wa kiwango cha juu, kwa sababu imagine ni fainali ambayo imeamuliwa kwa mabao 2-2, mechi imeisha 2-2, inauma kiasi gani? UEFA Champions League ndio maana waliondoa bao la ugenini, halipo tena katika misimu nafikiri ni mitatu kwa sasa kama sio miwili.
Ndio hapo hata sisi tunaanza kulitamani hilo.
Of course, maana yake kama ingekuwa ni hivyo, mechi hii ilikuwa inakwenda kwenye hatua ya extra time kwa maana ya sheria kama za UEFA, lakini kiafrika Afrika, kwa maana kama kusingekuwa na goli la ugenini, hapa tulikuwa tunaenda kwenye mikwaju ya penalties, kwa sababu mechi za CAF Champions League pamoja na Confederation, baada ya dakika 90 mkitai kila kitu ni mikwaju ya penalty ambayo hakuna ambaye angefahamu nini kingejiri. Kwa hiyo kwa hichi ambacho walichokifanya ndiyo stahiki yao walipofikia. Hakuna ambacho unaweza ukakiongeza cha ziada. Nge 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 hazipo tena. Hichi ndicho ambacho wamekivuna na kwa kiwango cha juu. Kiukweli hakuna ambacho unaweza ukawadai. Nafikiri ubingwa, kwa sababu kuna utani wa hizi timu mbili na nini, utakutana na utani wa kila namna, utakutana na namna ambavyo watakaweza kukukebehi na kadhalika. Lakini by the way, nipende kusema Young Africans ameperform kwa daraja ambalo ni la Afrika. Kujua na kujustify kwa nini ni daraja la Afrika ni hii fainali ya Afrika na kushinda katika uwanja wa ugenini katika fainali ya Afrika. My friend, sio kitu cha kawaida.
Na
Godlisten, nikushukuru sana kwa wakati wako, nikupongeze pia kwa kazi nzuri. Sasa tukapumzika.
asante sana Diego, na mimi pia niwatakie usiku mwema kwa sababu ni usiku mzito huu, tunaelekea sasa, nafikiri tunaelekea saa 8 sasa.
Sure.
Nafikiri tumemaliza michuano yetu, na hata mimi nashukuru Mungu pia nilikuwa ni mmoja kati ya wale wachambuzi wa michuano hii mikubwa kabisa ya Afrika ya shirikisho pamoja na Champions League, lakini pia nimepata neema pia ya Mwenyezi Mungu amenijalia neema ya kuwemo katika jopo la wachambuzi wa mchezo wa fainali kupitia ZBC2 michezo yote miwili, hasa timu ya nyumbani Tanzania ikiwemo kati ya timu mbili ambazo zilifika fainali, kwa maana ya mchezo wa nyumbani Dar es Salaam, lakini pia mchezo wa Algiers nchini Algeria. Nafikiri pia ni jambo pia la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haitokei mara kwa mara, kama ilivyokuwa wachezaji bora sana duniani kina Messi kina Ronaldo hawazaliwi kila kizazi. Kufika fainali ya michuano hii mikubwa, timu zaidi ya 50 na zinapoanza haiji mara kwa mara, lakini tumekuwa pamoja na pia nyie bega kwa bega kuhakikisha kila mechi kabla ya mchezo na baada ya mchezo tunapata maono mawili matatu kuhakikisha kwamba tuna neutralize hali ya mambo na kuibua pia hali ya kujiamini na kufurahia kile ambacho kimetokea.
Tunapata maono. Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana Diego.
Dimba la Julai 5 limetamatisha historia hii na kuisha kwa namna ambavyo wengi tumetazama mchezo kwa namna umeanza mpaka kutamatika kwake. Young Africans 1, USM Alger 0. Mchezo unatamatika Yanga kupata ushindi, lakini bingwa wa michuano ya shirikisho Afrika msimu huu ni USM Alger kutoka Algeria. Mimi ni Hussein Chomvu Diego, nimezungumza na Godlisten Muro mpaka tunaanza tangu kufika ukomo ulikuwa na mimi. Nikushukuru sana mwana michezo ambao unatazama na kufuatilia Mpenja TV. Kwa heri.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, au nimuonyeshe hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.